Mioyo ya mababa ikiwaelekea watoto, laana itaisha. Jamani, laana itaisha. Ni wakati mioyo ya mababa, maaskofu, wachungaji iwaelekee mitume na manabii ili kuwaponya manabii na mitume ambao hawakupata malezi wala hawakulelewa. Hakukuwa na nafasi yao. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana mama yangu. Hii inakaa hapa, sema amina. Maaskofu, kuna watoto waliondoka kwako, ulishindwa kuwaelewa. Mtu anayepaswa kuelewa mwenzake kati ya mzazi na mtoto ni nani? Ni mzazi. Naomba nikuambie, na ujikubali. Ukishindwa kumwelewa mtoto, mimi naomba hivi, lea mwanao mpaka akimbie. Banana. Wewe sio mtii, hata fungu la 10 sijaliona. Huyu mtu anavaa shati kauka ni kuvaa, anapata wapi fungu la 10? Alafu mapato yake ni kile unachompa wewe. Kwa hiyo anaona sasa wewe umenipa 10,000 kweli nikurudishie 1000. Anakangana ngangana, siku moja moja anarudisha, siku nyingine harudishi. Sasa unapokuwa ukikaa ukimsema vibaya, mitume na manabii ni watoto wa Pentekoste. Nasema mitume na manabii ni watoto wa Pentekoste. Wote walizaliwa Pentekoste na wana injili ya Kipentekoste, lakini walikosa malezi ya Wapentekoste.